Hiyo ni upuzi, waende jela. Huwezi kuja kuharibu Kenya yetu. Sisi kama wananchi, mimi nataka niwaambie by the way, kuna vijana wengine wamekuja kuharibu Kenya hapa, serikali ni mbaya. Mimi kama engineer, mimi ni goon. Mimi kama engineer naweza kuua asubuhi. Mimi kama engineer siogopi mtu, na mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Usione kama sisi tumenyamaza ati sisi ni wajinga. Tutakuja kudili na nyinyi mundu kubundu. So acha nikwambie, my friend, tulia. Mimi nataka nikwambie, nyinyi kama mnafikiria tukipiga kelele tumenyamaza, tutakuja kudili na nyinyi. So Rigathi Gachagua, tunakungoja airport, wewe kuja pole pole, usipige kelele, wengine ndani ya Land Cruiser kwa buta ama Subaru, uende pale kotini kesho Milimani, tudili na wewe, tujue wewe ni nani. So kesho tuone ati wewe kesho unakuja kupiga kelele ati Rigathi Gachagua, tutakupiga risasi ya matako mpaka ushangae matako wewe.
Wale walichaguliwa wote walitoroka wananchi, mimi nikabaki hapa peke yangu. Na mimi naanza na kusema hivi. Tumeona kwamba maendeleo inaenda Nyanza. Leo rais alikuwa na gavana wa anaitwa Gladys Wanga, na president amefanya vizuri sana kwa sababu kila wakati maendeleo za hizo miaka zote zilikuwa zinapanda zinaangalia huku juu, lakini raundi hii William Samoei Ruto ameamua maendeleo ya Kenya iangalie sehemu za chini za magharibi ya Kenya. Saa zile amefanya hivyo, wameanza vita na kumpiga na kusema ati William Samoei Ruto anafanya vibaya. Wakati walikuwa wanatengeneza Thika Road, hakuna siku mtu alilalamika akisema Thika Road imetengenezwa. Wakati walikuwa wakitengeneza Mombasa Road ikipanda juu pande hii, hakuna mtu alikuwa analalamika. Wakiempower vijana huku sehemu za Kikuyu ama Kiambu ama Muthaiga, hakuna mtu amesimama na kulalamika. Lakini vijana wanapoempoweriwa pale Siaya, Western, watu wanaanza kulia, wanaanza kulalamika ati sasa kuna watu wako hii Kenya, they are very special than others. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, simama na hii majamii ambaye zimedhulumiwa hizo miaka zote, kwa sababu sikizeni, mimi niwaambie ukweli. Hapo nyuma nyuma, kijana alikuwa anaamuka asubuhi na mapema, ambaye amesoma ako na degree na diplomas, amesomea maybe hata upilot, ameenda JKIA. Kufika pale JKIA kuapply kazi, anaambiwa wewe unaitwa nani? Wanyonyi. Wewe unaitwa nani? Wafula. Wewe unaitwa nani? Otieno. Wanasema sasa wewe haufai. Wakiangalia mtu kama Masai mwenye amevalia shuka, wanasema wewe enda uchunge ng'ombe. Mr.